Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Shehe, katika kipindi hiki cha Ramadhani mashehe wengi wamesema kwamba ni mwezi mtukufu ambao hutakiwi kuchezea chezea. Tunataka tuanzie hapa. Kwa upande wako ni mwezi wa namna gani kwanza kabla tujafika mbele?
Alhamdulillah rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin habibina Muhammad tibul qulub dawahiya al-absalik ya rabbul alamin. Alhamdulillah al-fardi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam wa ba'd. Wapenzi katika watazamaji mnaonitizama, baba zangu, kaka zangu, ni swali zuri sana. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ana mamlaka ya kushukuriwa katika neema nyingi sana ambazo anatujalia, anaturuzuku neema ambazo hazihesabiki na wala hatuwezi kuzihesabu. Alhamdulillah. Lakini swala na salam zimwendee yeye pamoja na ali zake na maswahaba zake na wale wote ambao wamekubali kukatazika na makatazo yale yote ambayo anayakataza Mwenyezi Mungu, wakawa tayari kujifungamanisha na sheria zake Mwenyezi Mungu na maandiko yake matakatifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Ikiwa tayari tuko ndani ya mwendelezo wa ibada ya funga. Funga ni ibada, tena ibada hiyo ni ibada kubwa sana. Malipo ya mtu anayefunga anayajua Mwenyezi Mungu peke yake. Ramadhani sio mwezi wa mchezo, Ramadhani sio mwezi wa kulala, Ramadhani sio mwezi sasa wa kukaa ukacheza karata. Ramadhani ni masiku machache sana, lakini masiku hayo yana faida nyingi sana. Ramadhani, ibada inayofanyika Ramadhani inakuwa malipo yake ni makubwa. Hata wale wanaofuturisha, umesikia habari kufuturisha, unajua kufutarisha, unasikia mara mtu fulani kaandaa, kiongozi fulani, na viongozi hao unaowaona hawa wanaofuturisha, mara diwani kafuturisha, mara mwenyekiti kafuturisha, mara rais kafuturisha. Yani hao wanafanya jambo kubwa sana, hata kama sio Mkristo, hata kama sio Muislamu,
Wapo wengine sio
lakini anafutarisha. Ni swala moja zuri sana na swala moja kubwa sana, malipo atapata. Si kama Mkristo akifuturisha malipo anapata. Acha roho mbaya, wewe umeshindwa, fanya basi wewe. Hata mimi Mkristo akileta iftari hapa kwangu naipokea tena kwa mikono miwili kabisa. Hata Freemason akufuturisha thawabu anapata.
hata Freemason
Anapata.
thawabu anapata.
Huu ni mwezi mkubwa sana huu. Matajiri wajitolee sana yani. Huu ndio mwezi wa kumwaga sana pesa, ndio mwezi sana wa kujitolea, ndio mwezi sana huu wa kuwahurumia mayatima. Si umeona Chief Goodlove nimeona ametoa friji zaidi ya 20. Kila kituo cha mayatima amepeleka friji ambayo ina thamani ya takriban nadhani ni pesa nyingi sana. Freezer kubwa sana zile. Huyu malipo tena malipo yake ni makubwa.
Wanasema pesa zake ni kama za Freemason.
Washamba hao na wao wakatafute pesa za Freemason.
Kama wataweza.
Yani mtu anajua kwamba pesa ni kama kifua yani. Yani kwamba Freemason ni kama kifua, kwamba ukienda gym hicho kimekuja na wewe nenda.
Kila mtu anacho.
Yeah, Freemason ni habari nyingine sana. Ndio maana mimi kila wakinifuata Freemason haipiti mwezi lazima wanifuate. Wakinifuata na wakataniambia never. Wewe bwana una cheo kikubwa, wewe ni mtu wa kukubalika, ni mtu wa kusema, una kipawa cha kusikika, ndani ya mikono yako kuna herufi za ushindi, unajua mambo mengi. Sisi tukikupata wewe ndani ya chama chetu, tutakuwa tumepata kiungo mmoja mkubwa na kiungo mmoja, kiungo kimoja yani tunaweza kusema yani ni zaidi kama ya Aziz Ki. Naambia no, ni hamna pesa za kunipa mimi.
Wanakuambia hivyo.
Nawaambia hamna pesa mimi za kunipa wala hamna power yoyote. Power yangu ni kubwa zaidi ya Freemason. Nguvu nilizokuwa nazo mimi Freemason hawezi kuzipata. Kwa hiyo Ramadhani huu ni mwezi ambao sio mwezi wa maskala, ni mwezi wa kufanya ibada, ni mwezi wa kujipinda, ni mwezi wa kuongea maneno yaliyokuwa ni mazuri. Ramadhani ndio maana Mungu akasema, enyi mlioamini, nimewafaradhishia ibada ya kufunga. Hafungi ila awe ni muumini. Mtu ameacha mke wake wa halali, huruhusiwi ukiwa umefunga ukalala na mke wako.
Uruhusiwi.
Huruhusiwi kufanya seksi Ramadhani ila baada ya kufungua ndio unaweza kufanya seksi. Hata romance tu haifai kuifanya mchana wa Ramadhani.
Baada ya kufungua mnaweza.
Baada ya kufungua, hata pia unaweza kumfungulia mke wako.
Okay.
Yaani ile mdaftari ule wa kufuturu ukiji.
Oh.
Hata kumladaku pia patamu hapo.
Ni vizuri.
Ye, yani wale waliooa ndo raha hiyo, neema pia ya kuoa hiyo.
Mwenyezi Mungu ajalie wasiokuwa na ndoa apate ndoa kabla ya Ramadhani kuisha. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi ambao ni mkubwa, watu wajipinde, sababu Ramadhani lau tungejua sisi fadhila na ubora na malipo ambayo yako ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, tungelitamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima. Ramadhani ni siku 29 mpaka 30. Kwa hiyo Ramadhani tujipinde, tusimame sana visimamo vya usiku. Sio unakula sasa unavimbiwa mpaka kuanza kuswali tarawehe unashindwa. Lakini pia kuna watu wanafunga hawaswali. Ukifunga bila kuswali, funga yako kidogo ina mtihani. Sio kidogo sana, ina mtihani. Ukifunga nenda ukaswali. Yani point, funga bila swala hakuna. Yeah, kwa Ramadhani mwezi ambao kwanza uheshimiwe. Na nawapenda sana Wakristo wale ambao wanaiheshimu Ramadhani. Yeah, viongozi wa Wakristo wanatoa sadaka zao, wanafuturisha. Nawapenda sana, tuheshimiane. Na hivi ndivyo ilivyokuwa nchi yetu. Yani tunaheshimiana katika kuabudu kwetu. Kwa hiyo hata wale ambao Wakristo ambao wanaiheshimu Ramadhani, bala mimi nimefunga baa yangu kwa sababu ya Ramadhani, na wapa hongera sana. Na Mungu akijalia hata baada ya Ramadhani msizifungue hizo baa zenu. Yeah, ulikuwa anapiga piga muziki basi vizuri. Leo kila bodaboda jina langu Ramadhani, hawapigi. Kitoto cha mchungaji kimekubali, hawapigi misingeli tena. Nimewapenda sana, hata baada ya Ramadhani muwe hivi. Mimi napenda sana kuwapongeza watu. Sitoi pepo wala moto kama Dulla Makabila. Mimi sio kama yule shekhe wa Temeke alimuombea Afande Sele afe kabla ya Ramadhani. Ramadhani ndio hii, Afande Sele anafunga Ramadhani ya pili. Pata unacheka? Mimi sio kama shehe wa Temeke, kwa sababu mimi nikiomba dua inakubaliwa hapo hapo. Sio kama shekhe wa wapi? Wa Temeke. Mimi nikiomba dua yangu inakubaliwa hapo hapo. Hata sasa hivi nikisema niombe mvua inyeshe, inanyesha.
Inanyesha.
Yeah. Mimi nikisema nikuombe dua usivuke barabara uvuki.
Ulishawahi kufanya?
Nikisema nikuombe dua usifike kesho, ufiki kesho. Ninayo karama hiyo, na hii karama yangu ninayotoka nikiwa na umri wa mwaka 1.5. Mama yangu analijua hili. Kwa nikiomba dua inakubaliwa hapo hapo. Mna mtu mmoja bwana Afande Sele afe kabla ya Ramadhani. Zimepita Ramadhani ngapi? Ramadhani ya mwaka jana Afande Sele amefunga, na Ramadhani hii amefunga. Njoo bwana wetu kufundishe bwana.
Jinsi ya kuomba.
We fani yako sio dua. Na kinachoharibu watu wengi ndugu yangu katika raha, kinachoharibu watu hawakai katika sehemu zao.
Oh.
Yeah. Wewe ni mtu wa kamera, baki katika kamera.
Wewe mtu wa nani baki huko.
We mtu wa kusomesha, baki katika kusomesha. We ni mtu wa kutoa majini, tubaki huku, tuachie sisi habari za majini. Utaishia kuwaosha watu tu kwenye mapipa ya maji. Yeah. Kwa unawatia watu kwenye pipa ya maji na watu wanawaambia ruki ya sheria. Wapi ruki ya sheria wewe? Mshamba wewe. Kwa hiyo kila mtu akibaki kwenye sekta yake, wala tutafika mbali. Hata roho mbaya kutakuwa hakuna.
Hata kugombana mna.
Wewe ni mtamu katika hutuba. I appreciate that.
Abaki huko.
Abaki kwenye hutuba, abaki kwenye hutuba, una barabara sauti. Fani yako ni hutuba. Mimi na yule shehe wa Temeke na appreciate kwenye anafanya vizuri.
Kwenye hotuba.
Kwa hiyo ukipanda pale kwenye mimbari kubarabara sauti ndiyo fani yako. Yeah. Watu wa mashindano wabaki katika mashindano ya Qur'an. Umeona mashindano yetu ya juzi? Mashindano ya kibingwa, mashindano ya Sheikh Osman Kaporo, umeona pale Benjamin Mkapa. Sio mshiriki tu. Mtu umewahi uwanjani umepewa gari. Sio yale mashindano feki. Kuna watu wana mashindano feki unajua? Mtu anaahidi zawadi alafu hiyo zawadi ya nyumba mtu anakwenda kupewa nyumba Kazole. Kazole unapajua vikindu ndani ndani. Lakini yule mashindano ya BAKWATA yaliyofanyika juzi haya ya Shikaporo, watu wamepata bajaji, wamepata bodaboda.
Anakupenda huko.
Hata moja ya waumini wangu mimi, muumini wangu hapa amepewa tiketi ya kwenda Maka go and return.
Maka.
Maka, wallahi nimefunga Ramadhani hii. Kwa watu wabaki, wewe si fani yako, wewe fani yako ni katika kubana sauti mimbari. Tutakufunza na wala hutosahau mwaka wa mafanikio huu. Mimi ndo Sharifu. Utake ndivyo usitake ndivyo.
Watu wabaki huko.
Wabaki huko huko.
Kila mtu ana sekta yake.
Mimi ushaniona najichanganya.
Hapana.
Mimi sekta yangu ni hii, wito wangu ni huku. Mungu ameniita mimi kuwasaidia watu, kuwatibia watu.
Lakini kwenye hotuba wewe.
Dr. Sheikh Sharif, hutuba ni kama bahati mbaya. Ukiona mimi nimepanda, hauna swali chatu, ni bahati mbaya hii.
Yaani watu wamenibembeleza, ba Sharif tunataka leo present mada msikitini. Yaani wamenibembeleza kabisa. Lakini nijipeleke leo mimi nitatoa hotuba sehemu fulani. Sababu si fani yangu. Fani yangu ni huku kupambana na majini, kuwaombea watu, kuwatibia watu. Ndio maana jina langu linaanza na dokta. Dokta maana yake unajua nini? Mganga. Mimi ndi mganga mkubwa, tena mganga, yani mganga yani aliyeshindikana. Sababu wagonjwa walioshindikana nikiletwa mimi wanapona, mpaka wagonjwa wa ukimwi, mpaka wagonjwa wa kansa. Sitaki kuambia wagonjwa wa figo, wakiletwa kwangu wanapona. Hata wale ambao hawana uzazi wakifika kwangu wanapona.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Katika kipindi hiki cha Ramadhani unafanyaje kazi? Kwa sababu kuna waganga wengine hawafanyi kazi katika kipindi hiki cha Ramadhani, wanasema bwana tumefunga na majini yenyewe, majini yao yamefunga. Wewe kwa upande wako
Alafu bwana wewe una kusudi wewe.
tujue, kwa upande wako
Swali zuri sana. Na mimi si shekhe wa vijana lazima niseme. Unakuta mtu Ramadhani bwana mimi sifanyi tiba, kiti wangu wapandi. Kuna wale waganga wa kupandisha. Ya. Umeona? Anawaambia mimi kiti wangu kaenda kufunga. Tena wanatangaza kabisa mganga fulani, mganga fulani afanye tiba. Ramadhani anafanya tiba. Shi. Mimi Ramadhani hizo zinakuwa sio tiba za kisheria, zinakuwa sio tiba sahihi. Yeah. Yaani kwa nini wewe kitu unachokiamini usikiamini siku zote?
Lazima uamini
Lazima ukiamini. Ndio maana mimi Ramadhani nacharuka. Unajua kucharuka? Yaani napanda, yani niseme Kiswahili gani? Unajua sisi Wanyamwezi kidogo Kiswahili chetu mtihani. Mimi Mnyamwezi. Kwa hiyo yani niseme yani ndo kinapamba moto yani. Inakuwa kuna beta na beta, kuna good na beta, kuna kizuri na kizuri na kizuri zaidi. Kwa hiyo Ramadhani mimi yani ndo natoa majini kwa nguvu yani. Ramadhani ndo natoa dawa, Ramadhani ndo nafanya visomo vikubwa. Yani Ramadhani ndo maana Ramadhani mimi sipati muda wa kulala.
Ramadhani
Na Ramadhani nakuwa na wateja wengi, nakuwa na wagonjwa wengi. Hivi ninavyokuambia nina watu kutoka American United States wako hapa. Nina watu kutoka Canada, nina watu kutoka Saudi Arabia.
United
Watu wametoka sehemu alipozikwa Mtume, wana elimu zao, mashekhe wakubwa wako hapa.
anakuja kwa
Hoteli zimejaa. Wanajua Sharifu Ramadhani anafanya dua hasa. Ndio mwezi huu mimi tiba zangu natumia Qur'ani. Qur'ani nataka nikwambie, Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
ndani ya mwezi mtukufu.
Ndani ya Ramadhani kuna shifaa, kuna ponyo. Dua za Ramadhani zinajibiwa hapo hapo. Ndio maana hata hapo ulipoingia nilikuwa nikielezea kitabu hiki cha hapa. Hiki hapa unaona kitabu hiki. Hiki nimeletewa na jamaa yangu mmoja kutoka katika ardhi ya Iraq. Inaitwa Fi Shifaa Linnas. Umekiona hiki kitabu?
Okay.
Kinaitwa Fi Shifaa Linnas. Hiki kitabu kimeelezea madawa. Hiki kitabu kina habari nzito sana. Kimeelezea kwa Arabic and English. Hichi hapo unachokiona hiki. Hizi ndimu unazoziona shekhe ni tiba. Haya majani ya mpera unayoyaona ni tiba. Haya majani ya mkomamango unayoyaona ni tiba. Haya majani ambazo unayoyaona ni tiba. Unaona bwana, hivi vitabu hivi. Japo utasikia washamba wanaambia Sharifu hajasoma yule hajui kusoma. Ambaye hajui kusoma ni wewe mwanga mkubwa mwenye roho mbaya. Shekhe mimi nasoma, nimetolewa Iraq hiki kitabu.
Kutoka Iraki.
Huwezi kupata sehemu yoyote hapa.
Iraki.
Iraq hapa Tanzania hamna. Fi Shifa Linnas, kitabu hiki unakiona vizuri. Kimebeba habari nzito sana hivi.
Madawa.
Madawa mpaka pumba hizi unazoziona hizi.
Geuza kwa.
Hichi hapa. Huyu bwana ndo mtungaji.
Na huyo ni nani huyo?
Dokta mkubwa sana huyu katika ardhi ya kule.
Tuoneshe.
Hii huyu hapa wanamemwona. Dokta mkubwa sana katika ardhi ya Iraq. Kwa hiyo watu lazima wajue Ramadhani kama tiba zako sio sahihi huwezi kuzifanya. Ukizifanya utapazwa.
Uweze kufa. Kuna wakubwa.
Na ukizifanya funga zako hazikubaliwi. Yeah. Na katika dhambi kubwa sana ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Abdiye yeye, abdiwe yeye, atukuze yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tiba sahihi zinafanyika hata ikiwa sio Ramadhani. Ramadhani mimi najaza watu, Jumapili ibada zangu za dua zinaendelea kama kawaida. Yeah.
Bwana, yale maswali ambayo mlikuwa mnauliza kuhusiana na kipindi cha Ramadhani watu wafanye dua. Sheikh Sharifu anasema kwamba anafanya dua na dua hiyo ni zaidi.